Ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze au si zaidi huduma ya haki ina utukufu uzidio au unaozidi? Angalia sasa mstari wa 18, au tuanze mstari wa 16, mstari wa 12, samahani, mstari wa 12. Basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Manake walipoona anang'aa uso, watu wakaanza kuogopa kumwangalia Musa. Musa akabidi ajifunike kitambaa kwenye uso wake. Watu walimwambia, tutaki kuona Bwana, inabidi utusaidie, lakini jifunike kitambaa, tunaogopa uso wako, kwa sababu ya utukufu. Utukufu kwa Kiingereza ni glory. Ndio jina la utukufu kwa Kiingereza ni nini? Ni glory. Umesikia glory? Angalia mstari wa 14. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo agano la kale, utaji huo huo wakaa, yaani haukufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Hawa watu pamoja na kwamba maandiko yale yalikuwa na utukufu, akili zao, fikra zao zilikuwa nini? Nzito, zina uvivu wa kutafakari, zinashindwa kuelewa. Hata leo mstari wa 15 anasema, ila hata leo torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Unaona anazungumzia fikra na nini? Na moyo. Angalia mstari wa 16 unasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Watakapookoka, watakapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lile giza linafanyaje? Linaondoka. Ndio maana katika Wakorintho wa pili 4 nadhani mstari wa 3 unasema, ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili wasije wakaelewa. Na shetani akitaka kuwaweka mbali watu na utukufu wa Mungu, anafanya mioyo yao kuwa mizito, anafanya wasielewe, au wale wanaoelewa washindwe kusoma na kutafakari. Maandiko yanasema ila mtu anapomgeukia Kristo, anapookoka, maanake anapokea Roho Mtakatifu anayeuisha maandiko ili yawe sio andiko tu, bali roho inayotia uzima. Lakini lazima usome. Unanielewa mtu wa Mungu? Angalia mstari wa 17. Anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Sema uhuru. Sema uhuru. Mstari wa 18 anazungumzia sisi sasa, mimi na wewe ambao tumeokoka na tuna Roho Mtakatifu. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Sisi sasa tuna neno, sio andiko la Torati kama Musa. Sisi tumepewa neno la uhai ambalo ni Kristo. Na sisi hatuna utaji. Wale walikuwa na Torati na andiko liliandikwa kwenye mawe na lilikuwa na utukufu. Sasa je, neno ambalo ni Kristo lina utukufu zaidi? Unanielewa mtu wa Mungu? Kama Musa alitafakari andiko akang'aa uso, wewe ukitafakari neno unatakiwa ung'ae hadi nywele. Kama wale walikuwa na utaji na upofu na mioyo mizito, sisi kwa Roho Mtakatifu mioyo yetu imeuishwa, macho yetu yamefunguliwa. Ndio maana maandiko yanasema nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ndio hapo sasa anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana. Kurudisha utukufu wa Bwana ni nini? Maana yake tunaposoma neno la Mungu inakuwa kama kioo, kunakuwa na reflection na uakisi. Kama umewahi kuweka kioo juani ukakiangalia kwenye kivuli, utaona kuna mwanga kwenye kivuli. Tukiurudisha, angalia, anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, maana yake hatuna ukungu. Tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunabadilisha tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo anasema nini? Anasema hivi, Mtu yeyote atakayekuwa na tabia ya kusoma maandiko katika hali ya maombi, yale maandiko katika moyo wake yakageuzwa yakawa neno la Mungu, atakapokaa katika kutazama neno hilo la Mungu, kurudisha maana yake nini? Kama unavyoenda kwenye kioo, unampelekea kioo sura yako, alafu anakurudishia sura, ndio kurudisha. Unapoenda kwenye kioo, unampelekea kioo nini? Sura yako. Yeye kioo anakurudishia sura yako uliyompelekea. Ndio maana nasema angalieni sana mnayoyasikia, kwa sababu kipimo kile kile mtu apimacho ndicho atakachopimiwa na kufanyaje na kuzidishwa. Katika neno la Mungu, katika moyo wa mwanadamu, mtu anapoenda kutafakari neno la Mungu, anaenda kuangalia kile kioo kilichomuumba, na kwa kadri anapokiangalia kile kioo kinaakisi, kinaachilia utukufu, anabadilishwa. Yeye anayetazama anabadilishwa. Kwa kadri anavyoendelea kutazama, anaendelea kubadilishwa. Natamani mtu mmoja angenielewa. Anaendelea kubadilishwa, anafanana na mfano huo huo, mfano wa nini? Wa utukufu ulio katika neno la Bwana. Haleluya. Sasa maeneo manne ya kutafakari. Eneo la kwanza, niende haraka haraka. Ukiwa na fikra hiyo ya kutafakari neno la Mungu, umesoma mahali fulani pameandikwa jambo, alafu umekaa katika kuliwaza. Unapoendelea kuliwaza katika hali ya kutafakari katika Roho Mtakatifu, unabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mabadiliko yako ya ngazi tatu. Unabadilishwa mpaka unajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Ni kama mtu anayepanda mbegu zake, nyingine zinazaa 30, nyingine zinazaa 60, nyingine zinazaa 100. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, inang'aa kutoka utukufu hata utukufu, hata siku kamilifu. Unapokuwa unatafakari maeneo haya manne, utabadilishwa kutoka hatua moja, mbili mpaka hatua ya ukamilifu. Na eneo la kwanza nataka uzingatie katika kutafakari, unaposoma maandiko matakatifu, tafuta mahali panapozungumzia kwa habari ya utambulisho wako, your identity. Usipojua wewe ni nani, hautajua unastahili nini, hautajua unapaswa kuwa wapi, hautajua unapaswa kuwa na nini, kwa sababu haujui wewe ni nani. Kwa hiyo eneo la kwanza unapaswa utafakari katika maandiko, katika neno la Mungu, ni wewe ni nani, mimi ni nani katika Kristo. Unajua katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Unapaswa kutafakari kile kiumbe kipya wewe umekuwa unapokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Mimi kiumbe kipya nikiwa ndani ya Kristo ninakuaje kuaje? Unapaswa kutafakari your identity, utambulisho wako katika Kristo. Kwa sababu ukijua wewe ni nani, utajua unapaswa kuwa na nini na nini upaswa kuwa nacho. Utajua unapaswa kufanya nini na nini upaswa kufanya. Utajua unapaswa kuwa wapi na wapi upaswa kuwa. Haleluya. Kwa sababu umejua wewe ni nani. Katika tafakari yako angalia utambulisho wako, na katika utambulisho wako amua kukubali kila kitu neno la Mungu linachosema kuhusu wewe. Sio wazazi wako wanachosema kuhusu wewe, sio mtaa wako wanachosema kuhusu wewe, sio kabila lako wanachosema kuhusu wewe. Mungu aliyekuumba amesemaje kuhusu wewe? Kitu cha kwanza wanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unapoenenda, unapotembea, unapofanya mambo yako, jua kwamba mimi ni kiumbe, mimi sio Natalie yule, mimi ni kiumbe kipya katika Kristo, sio mtu tena wa kawaida. Mkristo sio kiumbe cha kawaida. Labda kama bado unahanyahanya, haujajua, haujaamua kumfuata Kristo kweli. Lakini sisi tulioamua kumfuata Kristo, ninajua mimi sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Kuna kitu kimebadilika kwenye maisha yangu. Mimi mwenyewe ninashuhudia. Mimi mwenyewe ninashuhudia. Mathayo 1:21 inasema, nawe utazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Umekuwa kiumbe kipya, maana yake umeokolewa.
Umekombolewa, umekombolewa. Mtu aliyekombolewa, aliyekuwa katika utumwa, ametolewa katika utumwa. Waefeso 1:7, Waefeso 1:7, maandiko yanasema katika yeye